Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa anapanga kuzungumza na bilionea Elon Musk kuhusu kurejesha huduma ya mtandao nchini Iran, ambapo mamlaka zimeweka kizuizi kikubwa cha mtandao wakati wa maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali. Akizungumza na waandishi wa habari Jumapili, Trump alisema kuwa kampuni ya satellite ya Musk, Starlink, inaweza kusaidia wa Iran kurejesha upatikanaji wa taarifa baada ya huduma za mtandao kuzimwa siku 4 zilizopita. "Yeye ni mzuri sana katika aina hiyo ya kazi, ana kampuni nzuri sana," Trump aliwaambia waandishi wa habari alipojibu swali kuhusu ikiwa atahusiana na kampuni ya SpaceX ya Musk ambayo inatoa huduma ya mtandao wa satellite inayojulikana kama Starlink ambayo imetumika Iran. Kizuizi cha mtandao kimepunguza vibaya mtiririko wa habari kutoka nchini Iran wakati wa machafuko makubwa zaidi tangu mwaka 2022. Maandamano yalianza mwishoni mwa Desemba kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa, lakini tangu wakati huo yamegeuka kuwa maandamano mapana zaidi dhidi ya uongozi wa kikasisi wa Iran. Makundi ya haki za binadamu yamekadiria kuwa mamia ya watu wameuawa na maelfu wametiwa nguvuni, ingawa mamlaka za Iran hazijatoa takwimu rasmi. Elon Musk amekuwa akitoa msaada wa kutoa huduma ya Starlink kwa Iran wakati wa machafuko. Huduma hii ilitumika wakati wa maandamano mwaka 2022, wakati wa utawala wa Biden ulifanya kazi na Musk kuwezesha mtandao wa satellite baada ya kifo cha Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi kilichochochea maandamano ya kitaifa. Starlink pia imetumika katika maeneo mengine yenye mgogoro ikiwemo Ukraine, ambapo matumizi yake kwa mara nyingine yamekuwa na utata. Trump na Musk wamekuwa na uhusiano wa mabadiliko katika miaka hivi karibuni, lakini hivi karibuni wameonekana kuwa karibu tena. Katibu wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth anatarajiwa kutembelea kituo cha SpaceX wiki hii, jambo linaloonyesha ushirikiano mpya kati ya kampuni hiyo na utawala wa Trump. Hali nchini Iran inaendelea kuwa tete huku maandamano yakizidi na vizuizi vya mtandao vikiwa vimeendelea na kuvuta umakini wa kimataifa.